Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujakabidhi zawadi zetu, ila tutakapokuwa tunarudi tubadilishie muziki. Hii ni sherehe yetu ya nne. Sherehe ya kwanza tulifanya mwaka 2022, sherehe ya pili 2023, sherehe ya tatu 2024, hii sherehe yetu ya nne mwaka 2025. Na tumetegemeza vitu mbalimbali. Mara ya kwanza walitegemeza sahani pamoja na nguo za baba. Mara ya pili wakategemeza vyombo. Mara ya tatu wakategemeza simenti. Jamani, leo tukasema kuna sekta moja imesahaulika. Unajua watu tumesahau sana chumbani. Mwambie jirani yako, kumbuka chumbani leo. Ukumbuke wapi? Leo tumekumbuka chumbani. Unajua nyumba zote ukiingia sebule inafanya hivi. Lakini Mungu akikupa neema ukachungulia chumbani. Kuna fumbo la imani kule. Kule chumbani kuna siri. Tukawaambia watoto leo tunataka tutengeneze chumba ambacho watakapoingia jamani wakatandika kitanda. Hiki chumba wakisahau. Hii zawadi ni kubwa. Wao sio kumbe ni vimashuka. Ukienda pale Totos ukauliza hili shuka ni shilingi ngapi? Ukauliza shuka ni shilingi ngapi, unasikia eh? Ukienda tena uliza gharama ya hili shuka. Wao sio akasema kumbe ni mashuka. Usikie yale ya kashai 10,000. Ndugu, hii sio kashai moja. Ukienda pale Totos ndio utaelewa tutakapoambiwa bei ya hili shuka. Haya mashuka wanalalia wabunge, mawaziri, rais. Tukasema mchungaji wetu tulimpa godoro la inchi 12. Unajua ile magodoro hayataki mashuka haya ya kawaida ya kashai ya shilingi 15,000. Lile shuka, mama kitabu nisikie mlezi. Kile kitanda ili ukitandike, watoto sio njia. Ili utandike kile kitanda unahitaji shuka linaloeleweka. Uende pale Toto usiulize hili shuka. Ukitandika kitanda, hii inaitwa 8 kwa 8. 8 kwa ngapi? Koto ni pure. Sio mtelezo huu wa kulalia ukaamka soko kumelala kwenye godoro. Unajua ile mitelezo unalala na shuka usiku unaamka asubuhi kwenye bedi kafa. Ili unalala na shuka unaamka na shuka lako. Tumeelewa na ndugu zangu? Kwa hiyo shuka la viwango kabisa. Tumesema mchungaji wetu alalie mashuka ya viwango. Ukienda pale yule mama watoto atakwambia bei yake. Ukinunua moja atakupigia saruti. Ukinunua moja ndio nipigie simu na mimi nikupongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo mama akapambe kitanda walale vizuri. Amina. Si ndio? Walale vizuri. Lakini huku kuna mashuka, kuna na bed cover. Ukishatandika unaweka bed cover pale juu jamani. Kitanda kinachimwaga. Yaani mtu akiingia mle kulala tamani hata kuamka, si ndio? Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo watoto wameona kwamba leo hii mwezi wa sita, mwezi wetu wa kicheko, na watu wakiingia mle chumbani sasa wacheke. Si ndio jamani? Sio natoka sebuleni, sebuleni agano jipya, chumbani agano la kale. Kote kuwa agano jipya, si ndio jamani? Lakini sebule nyingi ni agano jipya. Ukiingia chumbani ni agano la kale. Vyumba vyetu tuvitengeneze viwe agano gani? Agano jipya. Sebule inashine, ukienda chumbani huko kwa kweli kuna shida. Kwenye vyumba kuna shida. Kwa hiyo tunaomba, tumeanza hivi kidogo, lakini tunasema tutengeneze chumba kipendeze. Sasa hivi tumehamia chumbani. Sebuleni kumeshapendeza. Baba karibu kwa ajili ya